We can fix it.
Jumuiya ya mtandao wa haki za kibinadamu wa Jumuiya ya Kiraia ya Pwani inayoongozwa na mwenyekiti wao imeomba wito wa kuchukuliwa hatua kutoka kwa serikali kushughulikia masuala yanayoibuliwa na madaktari huku mgomo huo ukiendelea kuathiri wananchi. Akizungumza katika hospitali kuu ya ufundishaji ya rufaa ya Pwani, mwenyekiti wa mtandao huo Zedekia Adika alisema kuwa bado hawajaona hotuba rasmi kutoka kwa baraza la magavana kuhusu swala hili, kwani afya ni swala la ugatuzi licha ya changamoto walizonazo katika ugatuzi wa baraza la magavana sehemu nzima ya afya.
The lack of seriousness in the political class. We have not seen proper address by the Council of Governors on this matter. Health is a devolved issue, notwithstanding the challenges they are having with devolution of the entire health segment. Health remains a devolved issue, and the Council of Governors and all the governors involved cannot keep quiet. They have to sit down, find a solution to this challenge. They must call doctors, they must call the fraternity that is striking so that there is a solution. And that solution is not needed today. It is needed yesterday, because we can't continue losing lives. We can't continue seeking services at very expensive ends where that same fraternity is serving other Kenyans.
Aliendelea kutoa wito kwa seneti huku ikitarajiwa kuangalia maslahi ya ugatuzi. Alisisitiza umuhimu kwa seneti kuweka kipaumbele katika uhifadhi wa ugatuzi ambao sasa uko hatarini, hasa kwa vile wananchi hawawezi kupata huduma muhimu kupitia vituo vya umma. Adika alionyesha wasiwasi wake juu ya kukosekana kwa ushirika kutoka kwa seneti kuhusu swala hili, akibainisha kuwa haiwezekani kwamba hakuna seneti hata mmoja ambaye ameona inafaa kuhoji au kutetea hatua kuhusu swala hili. Alibainisha kuwa kutochukua hatua kunadhoofisha jukumu la seneti kama nguzo muhimu ya uangalizi na uwajibikaji katika swala la wasiwasi wa kitaifa. Aliwataka maseneta kujitokeza kwenye hafla hiyo na kutumia mamlaka na ushawishi wao kushughulikia swala hilo ipasavyo. Aliendelea kuitaka wizara hiyo akiangazia mapungufu katika kuitikia mgomo unaoendelea na kupendekeza kuwa taarifa za wizara hiyo hazina uwezo wa kuiweka imani miongoni mwa wananchi. Aidha, alisema pia kumekuwa na ukosefu wa maendeleo yanayoonekana na kamati iliyoanzishwa kushughulikia mgomo uliopo.
The ministry is failing Kenyans. Even from their sentiments, it does not inspire confidence. It does not bring what we need so that doctors can sit down properly and get answers. This nation, for a very long time, when we fall in such circumstances, the religious leaders have always stood up, went to State House, spoke to the president, and we shook hands or we did something. This is the time that we now need their voices, and we need them together. It is not a scattered voice where one or two people, when they are ending masses, they can have statements.
Doris Odhiambo anayefanya kazi na ushirikiano wa wanawake katika maendeleo ambao unaitisha masuala ya jinsia na afya, alithibitisha matokeo mabaya ya mgomo unaoendelea katika sekta ya matibabu katika eneo hilo.
We can confirm that residents of Mombasa cannot access services in the health facilities. Thus, they have to go to private facilities for them to access the services, which is also a financial burden to them. Most of them cannot afford. And we can also confirm that we've had two cases where a patient who came to Coast General, to a pregnant lady who came to seek services here for delivery. But unfortunately, because the doctors are on strike, she was referred to go seek services somewhere else. And she was able to go to a private facility where she gave birth. But the baby developed some problem, and they called back to the Coast General Hospital. But unfortunately, they could not again admit her here. And they were referred to Kilifi Referral Hospital. And when they were on their way, unfortunately, the baby died. We also have a case that happened on 1st of April this month of a 2.5-year-old child who was brought in at the Coast General Hospital. She had developed fever, and on here she met up with the nurses who they were able to perform first aid for the baby, and they were supposed to transfer her somewhere else because the doctors were also on strike. They asked the parents to transfer her to A private facility, but because the parents, again, they could not afford to take the baby to a private facility, unfortunately, the baby died on the same day at 10.
Masi Mdhoni, mzazi wa mtoto mwenye mahitaji maalum, alionyesha kusikitishwa kwake kwa kusafiri umbali mrefu hadi hospitali kuu ya kufundisha na rufaa ya Pwani na hakupata daktari wa kuhudumia mtoto wake mdogo ambaye anapata degedege.
It's the high time that the government should stand up. This is not about politics, it's about the lives of Kenyans. So it's the high time you stand up and please be kind. There are kids, some of these kids like my own have a problem of sometimes she converses. Just to come here and find no doctors, it's so sad.
Makala ya Mwanga Mashinani, jina langu ni Raymond Muru.